Okay, karibuni sana sana sana. Leo nimewaita hapa kutambulisha ngoma yangu mpya kabisa inaitwa Shake It. Shake It ni moja ya ngoma ambazo zinatoka kutoka kwenye albamu yangu ambayo inatarajia kutoka mwezi Agosti tarehe 16. Album inaitwa Uncle na Shake It ni ngoma ambayo inamshirikisha Only One Pablo tena kama ile iliyopita ya Temptation. Na kwa nini nimeamua tena kumshirikisha Pablo? Kwa sababu nilikuwa naona kemia yake ni nzuri sana, tumefanya kitu unique sana mwanzoni, kwa hiyo tukaamua kwamba kwa nini tusirudie tena kuwanyosha tena kwenye nani. Pia video imefanyika na director Ngota ambaye pia ni director ambaye tumefanya wote Temptation. Shake It ilikuwa ni moja ya experience nzuri sana za kufanya video kwa sababu ilikuwa ni style ya kitofauti sana kufanya video, characters ni wengi, kama umeangalia scripts ni tofauti sana sana sana. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri sana. Tunatarajia kutoa magoma mengine mengi sana mpaka tarehe 16 August tutakuwa tumetoa singles nyingine angalau 4 na video zake. Pia kuna ma merchandise kibao kibao ambayo yametoka, kuna ma t-shirts, kuna makofia ambayo yanatangazwa kwenye social media zote za Uncle Guni na kampuni inayo represent ya ANE au African Network Entertainment. Thank you very much kwa hapa na I'm hoping kuwaona tena mara kwa mara kwa sababu hizi ndo kazi kwanza zinaanza na zitakuwa nyingi sana sana sana. Kwa stay tuned. Pia kwenye ma social media yote utanipata kwenye Twitter, Instagram, Facebook, TikTok, zote hizo utanipata kwa Brian Simba underscore. Huko ndo pa kufollow ili ufuatilie upate mambo yote ambayo Uncle anafanya, mambo yote ambayo yanaendelea. Stay tuned. Peace out. Come.
Upo kwenye management mpya?
Yeah, ndio nipo kwenye management mpya inaitwa African Network Entertainment au ANE. Ipo situated hapa hapa Tanzania lakini ina represent mziki global zaidi. Yeah.
Sababu ya kutoka kwa Vanessa ni ipi?
Sababu main ni kwamba nadhani muda tu ulikuwa umefika. Si unajua mipango tena. Lakini it was all in good faith, hamna bad blood yoyote, bado tunaongea, bado ni sister na amenisaidia mambo mengi sana. Kwa hiyo yeah.
Na labda alikufikisha, kuna mahali ulifika yani ukaona kweli anakutendea haki?
I mean, of course kuna mahali nimefika pazuri sana kwa sababu kabla ya kufika kwenye label ukiangalia hata quality ya mziki ilikuwa ni chini kidogo. Kwa hiyo quality ya mziki imeongezeka. Pia nimeweza kutour karibia Tanzania nzima. Nadhani mnakumbuka kwenye tours tofauti tofauti nimefanya. Nimetua Mwanza, Dodoma, Mtwara, Arusha, nimepata fursa ya kutua Nairobi pia. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri sana na pia mziki umepigwa karibia Afrika nzima na huko nchi za watu nyingine. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri na siwezi kukua nimefika hapa bila kupitia kile nilichopitia.
Okay.
Yeah.
Yaani Vanessa kuacha muziki ndio imekuwa sababu ya wewe kutoka kwenye lebo ama kuna issue nyingine hapo zilitokea katikati?
Hapana, hapana. Actually hazipo related sana hizo sababu. Unajua ni mipango tu, unaangalia vision ambayo unayo na jinsi gani mtaweza kuendelea. Kwa hiyo kwa vision niliyokuwa nayo wakati tunajiunga ilikuwa imetoshana kabisa na kile tulichokuwa tunakifanya, lakini people grow in different direction kama sister mwenyewe alivyoonyesha, ameenda direction yake mwenyewe. Kwa hiyo yeah.
The Music ipo chini ya Mimi Mars. Na mawasiliano yoyote labda tangu mfungua lebo mpya?
Oh, of course, actually ananipost sana, tunazungumza, kazi nyingine zitafuata, of course sitaki kutoa manani nani mengi, lakini bado it's all good. Ni sister bado, na hata jana tu tulikuwa tunaongea hapa.
Hii lebo mpya ambayo upo, kipi kilikushawishi ukasema nikiwa huko naweza nikatoboa zaidi ya kile kwa Vanessa?
Kama nilivyosema mipango. Actually unajua sio kwamba nilitoka afu hapo hapo nikaingia kwenye management mpya. Hapa kati nilikaa almost mwaka mzima ambao sikuwa na management yoyote. Kwa hiyo ni mipango, tumezungumza, tumejadiliana, tumeona kwamba visions zinaendana. Na kama mlivyoona Makombora sasa hivi anatoka kistaili ya tofauti kabisa, yani yeah, ni mauaji tu sasa hivi.
Nikumbushe kwamba Sokabet inakuwezesha kuweka pesa kilaini kabisa kwenye akaunti yako kwa kuingia katika menyu yako ya malipo na mtandao wako husika ambao wewe unatumia. Cha kufanya sasa, chagua kulipia bill, alafu weka namba ya kampuni ambayo ni 335757, yani 33 57 57, na kumbukumbu namba ni namba ambayo wewe umejisajilia nayo kwenye Sokabet. Weka kiasi unachotaka kuanzia shilingi 500 na kisha malizia neno lako la siri na muamala wako utakuwa umeshafika katika akaunti yako ya Sokabet. Lakini pia hata kama huna pesa katika simu yako, rafiki yako anaweza kukuwekea pesa katika akaunti yako ya Sokabet. Cha kufanya, anatakiwa aingie katika menyu yake ya malipo kama kawaida, ila katika sehemu ya kumbukumbu namba inampasa kuweka kumbukumbu namba ya mtu ambaye yeye anataka kumwekea pesa, kisha ataweka kiasi na atakuwa amefanikiwa kumwekea rafiki yake salio katika akaunti yake ya Sokabet. Ukishinda pesa inaingia kwenye wallet yako na kisha unaihamisha kilaini kwa mtandao wako, na ndani ya dakika moja pesa yako itakuwa imeshafika katika simu yako. Kwa changamoto zozote ama kwa taarifa zaidi unaweza ukawapigia Sokabet kwa namba 0746 98 36 30, 0746 98 36 30. Muda wowote unaweza ukawapata Sokabet.